Nataka nikwambie kwamba utajiri, mafanikio, kibali, chochote kitu kikubwa unachokihitaji kwenye maisha, huwezi ukapambana kwa nguvu zako mwenyewe ukakipata. Ukiwa unapigana mwenyewe kukitaka kupata matokeo makubwa kwenye maisha yako, zaidi utazidi kujichosha, kukata tamaa na mwisho wa mwisho utakuta unahangaika. Ndio maana nataka nikwambie maisha yako lazima yawe na misingi fulani fulani ambayo itakutajirisha. Uwe na madhabahu fulani fulani ambazo zitakutajirisha. Ukiweza kusimamia madhabahu ya Mungu, ukamtegemea Mungu, nakupa uhakika kamwe hautotahayarika na utafanikiwa kuliko kufanikiwa kwenyewe. Nataka nikufundishe leo kupitia Luka sura ya 5 mstari wa 5. Upate story ya Simon Petro ambaye alikuwa ni mvuvi wa samaki, lakini alikuwa mwanzoni anategemea nguvu zake mwenyewe kwenye biashara yake ya uvuvi na alikuwa hapati chochote. Yaani ina maana anafanya kazi ya kuchosha, anapata kazi inaharibika hapa, anafanya kazi kubwa, matokeo madogo. Sasa leo ukiweza kusimamia andiko hili Luka 5 kuanzia mstari wa 5, nakupa uhakika maisha yako yatapata matokeo makubwa hadi wewe mwenyewe ushangae. Tusome. Biblia Takatifu inasema hivi, Luka 5 kuanzia mstari wa Luka sura ya 5 mstari wa 5. Nasoma kwa jina la Yesu. Simon akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu. Inawezekana na wewe kwenye maisha yako ya kibiashara, ya kazi, ya huduma, umekuwa ukifanya kazi za kuchosha, unaomba kazi haupati, unaanzisha biashara inafeli, unaanzisha huduma inafeli. Kila unachokifanya ina maana kinakuwa hakileti yale matokeo makubwa kwenye maisha. Imefikia hatua umekata tamaa, lakini ni kwa sababu tu umekuwa ukifanya biashara kwa kutegemea nguvu zako mwenyewe. Umekuwa ukifanya biashara au kazi au huduma kwa kutegemea akili zako mwenyewe. Lakini nataka nikwambie leo, ukibadilisha mfumo, ukaanza kumtegemea Mungu, ukategemea neno la Mungu kupitia maandiko matakatifu, na kupa uhakika ule utajiri unaoutafuta umejificha huku. Sura ya 6 inasema hivi kwamba basi walipofanya hivyo walipata samaki wengi mno, nyavu zao zikaanza kukatika. Yaani nataka nikwambie kwamba leo biashara unaoifanya ukisimamia neno hili, nakupa uhakika utazidiwa na pesa, utazidiwa na utajiri, utazidiwa na mafanikio, utazidiwa na kitu kikubwa. Nyota yako, maisha yako yatabadilika. Nataka nikupe siri ya ushindi, siri ya mafanikio. Watu wengi wasiojua siri hii, ndio maana mpaka leo wamefanya kazi lakini hamna matokeo. Mpaka leo wamepambana, wamekuwa ni watu ambao wanafanya kazi kubwa, nzito, ngumu, lakini ukifuatilia maisha yao bado yako chini sana. Unajiuliza huyu anakwama wapi? Lakini kumbe siri ni kutoijua siri. Ukishaijua siri ya ushindi, nakupa uhakika chochote unachokihitaji utakipata kwa njia rahisi sana. Leo ukianza kuamini, ukaanza kuliamini neno la Mungu, ukaanza kufanya kazi kwa kuamini, kwa ujasiri, kwa kutoogopa wachawi, kwa kutoogopa watu wabaya, kwa kutoogopa maadui, kwa kutoogopa wapinzani wako kibiashara, kwenye upinzani wako kikazi, kuogopa mabosi zako, na kupa uhakika maisha yako yataanza kupiga hatua kubwa kwenye maisha yako. Soma, angalia sura ya 7. Wakawapungia mikono washirika wao waliokuwa katika chombo cha pili waje kuwasaidia. Wakaja wakavijaza vyombo vyao vyote viwili hata vikataka kuzama. Nataka nikwambie leo, ukiliamini neno hili la Mungu, utajiri ulioupata, wateja unaowapata, hadi utakuwa unaomba majirani zako kwenye biashara waje uwasaidie wateja. Utakuwa unaomba huduma yako inazidiwa hadi unaomba mtu mwingine, kwa nini asifungue ili akusaidia wale wateja? Nataka nikupe uhakika, inawezekana kwa muda mrefu sana umekuwa ukifanya kazi haupati matokeo, lakini siri hii imekuwa ikikupiga chenga. Lakini leo ukisimamia andiko hili Luka 5 kuanzia mstari wa 5 mpaka Wa 8 maisha yako yatabadilika. Mstari wa 8 unasemaje? Simon alipoona hayo alianguka magotini pa Yesu akasema, ondoka kwangu kwa kuwa mimi ni mtu mwenye dhambi Bwana. Ni kweli umekuwa hauendi kwenye njia za Mungu. Ni kweli muda mwingi tu umekuwa ukifuatilia mambo ya kidunia. Lakini leo hata kama hayo yote umeyafanya, usijihukumu. Hakika Mungu anaenda kutenda jambo na utafanikiwa, utazidiwa na utajiri, utazidiwa na mafanikio hadi uombe msaada kwa watu waje kusaidia ule utajiri, na hakika ndio utaweza kujua kwamba Mungu yuko upande wako. Naitwa Kocha Johaness John. Nataka ufanikiwe, ndio maana nimekuja na hizi siri ili Mungu wa mbinguni akusaidie kwenye biashara. Kuna siri nyingi. Ukienda kichwa kichwa unaenda na maji, ukienda kichwa kichwa unakufa maskini, ukienda kichwa kichwa kila kilicho chako chote kitazoelewa na wewe unabaki kuwa ni maskini wa kutupwa, na wakati unafanya kazi ya kuchosha. Usikubali kuwa kama Petro unayetegemea nguvu zako ukafanya kazi ya kuchosha. Tegemea nguvu za Mungu na maisha yako lazima yatafanikiwa kirahisi tu. Naitwa Kocha Johaness John, nawapenda sana. See you on the next lesson.